And I have written the reason because details of these aspirants were not found in the registers, and that is it.
Bi Beatrice Muli aliposimama kidete hiyo jana na kuhakiki kuwa kuambatana na uwezo aliopewa na tume ya IEBC kama afisa mkuu anayesimamia uchaguzi katika eneo bunge la Kibra, na kwa mujibu wa sheria kuhusu uchaguzi, Mcdonald Mariga hakuwa na jingine bali kusalimu amri. Na hii leo akafika kwenye makao makuu ya tume ya IEBC ili kuwasilisha tetesi zake na kuitaka tume kupitia kwa jopo maalum la kutatua mizozo kuweka bayana sababu za jina lake kukosekana kwenye sajili kuu ya wapiga kura.
IEBC, the onus is on them to make sure, to certify themselves that Mariga is a voter.
Ikidaiwa kuwa Mariga alijisajili tarehe 26 mwezi Agosti katika eneo bunge la Starehe, kituo cha Kariokor Social Hall. Wakili wake anadai kuwa IEBC ina njama ya kupinda mfumo wa sheria ili kumnyima Mariga haki yake ya katiba na kimsingi.
To take 1 week, 1 day or 1 month to actually transfer the name of Mcdonald Mariga from the KIEMS kit to the actual register. It is their own business. For us, we have a candidate.
Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi za mwaka 2016, tume ya IEBC inaweza kufunga sajili ya eneo bunge ambako kunaandaliwa uchaguzi mdogo pindi tu kiti cha eneo bunge hilo kinapotangazwa wazi kutokana na labda kifo cha mbunge au kutimuliwa kwa mbunge kupitia mfumo wa sheria au iwapo hajawajibikia afisi yake kikatiba. Kwani maandalizi ya uchaguzi mdogo huzingatia idadi ya wapiga kura hadi wakati wa kutangazwa rasmi kwa wazi kwa wadhifa huo. Lakini katika maeneo mengine zoezi la usajili wa wapiga kura huwa linaendelea, na ni hapa ambapo upande wa Mariga unataka maelezo kutoka kwa IEBC, kwani alijisajili Starehe wala sio Kibra kuliko na uchaguzi mdogo.
They cannot use their administrative motions inside here when a clerk did not update or whatever did not happen to deny a Kenyan who has met the threshold set in Article 38 to be a voter, which means in translate for him to vie.
Tume ya IEBC kwa mara nyingine imejipata kwenye njia panda kuona iwapo haki itatendeka na vilevile sheria kuzingatiwa. Basi iwapo hilo litatimia, wengi wanasubiri kuona. Haya yanajiri huku kukiwa na siasa za kichini chini ambazo zimeanza kuibuka, huku upande wa Kieleweke mojawapo ya mirengo ya Jubilee ikidai kuwa itamuunga mkono Imran Okoth wa ODM kwenye mwamkwano wa mamkuzi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, na wana tangatanga wakisemekana kuwa iwapo Mariga atafungiwa nje, basi wataruka hadi kwenye merikebu ya chama cha ANC na kumuunga mkono Eliud Owalo ambaye alizindua manifesto yake hiyo jana. Anders Ihachi, K24, saa 1.